Wazee wa Kinandi hapa nchini waliandaa tambiko dhidi ya ugonjwa huu. Wazee hao kutoka kijiji cha Lelmokwo katika kaunti ya Nandi walijumuika maeneo ya maporomoko ya Koigarao na kufanya maombi maalum kuambatana na tamaduni za jamii ya Wanandi. Daniel Korir alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Yebe mutyo. Mutyo.
Ilikuwa ni safari yenye mabonde na milima, lakini licha ya magumu haya yote, wazee hawa walikuwa na azimio moja tu, azimio la kulaani ugonjwa wa korona.
Ya kwamba kuapa ama kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili hii changamoto ya COVID-19 ituache, ili ndiposa tufanye hiyo kazi yenye tulikuwa tunaendesha.
Ni maombi ambayo yalizingatia taratibu na mila za jamii ya Nandi.
Zamani wazee nasema na tukana hiyo kitu aende kwa mtoni. Na iko miti sina shika na kutupa. Hiyo corona taenda kabisa. Iko miti ya kuweka, bana yote. Bana miti yote. Iko miti yetu naitwa kesekesiet. Ndio sina tubanga na kibumetiet. Kimolwet. Hiyo kitu taenda kabisa. Mungu msasaidia sisi.
Tunaona vile wamefanya, wameimba na wamelaani kabisa vile watu wetu ama mababu zetu walifanya wakati ya 1919. Walikuja mpaka the same place mahali kwa hii mamawe na wakalaani hiyo swine fever ya 1919. Hata hawa ndio walianza kuchinja ng'ombe hapa, wakalaani na dawa yenyewe ikapatikana wakati smallpox tena ilipovamia nchi hii. Wakakuja tena rika ya Kimnyigei na Kaplelach, wakakuja kwa hii mawe tena wakalaani hiyo smallpox, na within a period of 6 months dawa ikapatikana ama vaccine ya smallpox ikapatikana huko Britain.
Baadhi ya wazee hao walikuwa wakijihusisha kwenye densi ya kitamaduni, lakini janga la korona likawakatizia maisha.
Tulipopata hii changamoto ya corona, hatukupata nafasi ya kuendelea kwa sababu tulikuwa tumeambiwa ya kwamba kila mtu akae kwa boma yake. Tulipokaa kwa boma yetu tukakosa mingi sana chenye tulikuwa tunapata kwa hapo awali.
Ni matumaini ya jamii hii kuwa baada ya tambiko hili ugonjwa wa korona huenda likawekwa katika kaburi la sahau. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Koigarao, kaunti.